Viwanja.
Ngoja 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 ngoja, sikia sikia sikia.
Oya. Unajua nini? Huja rafiki yangu, wewe umekuja kwa nini? Matatizo yako ya ndoa hayajaisha.
Sikia Pacome, Pacome, Pacome.
Unasemaje? Shida nini?
Matatizo ya ndoa hayajaisha. Huyu jamaa ngoja, ngoja.
Ngoja ngoja.
Subiri, subiri, subiri.
Ngoja Tikibongo. Ngoja. Ngoja mtangazaji. Wewe sikiliza.
Nini?
Huyu hapa ana matatizo ya ndoa, ndio umekuja kuna nini? Nasikia Yanga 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 ya nini sasa?
Nimekuja kuloga.
Ya nini sasa?
Nimekuja kuloga.
Hapa ni Tikibongo TV na leo nimekutana na Sheikh Sharifu ambaye ni mganga wa Yanga, lakini leo cha kushangaza zaidi amekuwa yupo karibu sana na malaika wa Simba. Huyu ni mshabiki wa Simba, tunamfahamu vizuri. Sasa mimi nataka kufahamu tu kwa nini siku hii ya leo mpaka imepelekewa wamekutana, inakuwaje?
Aisen, iko poa.
Kama kawaida.
Ya, kama kawaida.
Eh bana, wewe ni mshabiki wa Simba lakini tunashangaa bana, leo umekutana na mganga wa Yanga. Kuna nini haswa?
Nimekuja kuloga.
Kuja kuloga. Kwa nini sasa wewe ni mshabiki wa Simba lakini umekuja kuloga kwa mganga wa Yanga?
Kwa sababu huyu ni mganga, ni mganga siku zote huwa habagui.
Ndio.
Nimekuja kuangalia dhidi ya mechi ya Yanga pamoja na Kagera. Lengo langu nataka hiyo mechi iishe bila bila, Yanga asipate matokeo alama tatu.
Hicho ndio kilichokuleta hapa, si ndio?
Ndio.
Hakuna kingine, ni hicho tu, Yanga apoteze.
Hapana, Yanga tu apoteze. Maana mimi kilio changu Yanga apoteze mechi dhidi ya Kagera.
Okay, sawa Malaika. Sasa wewe kitu gani ambacho kimefanya mpaka umekuja kwa ajili Yanga apoteze, lakini unafahamu kabisa wewe ndio mganga wa halali wa Young African. Kitu gani unaamini kwamba yeye anaweza kafanya Yanga apoteze
Kwa sababu huyu mganga Yanga hawajamlipa hela yao mpaka leo.
mpaka leo?
Yaani mganga ni mganga kweli kweli yani. Na akipiga bomu lake habahatishi. Kwa hiyo hela yao hawajamlipa.
Ndio.
Na ndio maana mpaka leo hii mimi nikaamua nije. Nimempiga simu akaniambia njoo, maana nina hasira nao. Kwa hiyo kibao kinageuka.
Okay.
Sawa. Baada kuwa mganga wa Yanga anaenda kuipa ushindi Simba Sports Club.
Eh bana, inakuwaje?
Fresh fresh kama kawaida.
Kama kawaida, anachokisema Malaika ni kweli?
Mimi sizungumzi chochote. Mimi ninachojua ni kwamba muda huu ni aroga. Kwa hiyo kuja watu tumalizane kuroga, then tutafanya mahojiano.
Ndio. Yeah.
Ni mimi nairoga Yanga apoteze dhidi ya Kagera Sugar.
Yeah.
Huyu amesema kwamba ni sawa, lakini mimi nitamtuma jini wangu.
Oya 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 oya. Vipi? Vipi? Wewe umekuja kununua viwanja huku. Wewe umekuja kununua viwanja.
Ngoja.
Oya.
Ngoja ngoja.
Unajua nini? Huja rafiki yangu, wewe umekuja kwa nini?
Ngoja ngoja. Sikia sikia sikia.
Matatizo yako ya ndoa hayajaisha.
Sikia Pacome, Pacome, Pacome.
Unasemaje? Shida nini?
Matatizo ya ndoa hayajaisha. Huyu jamaa ngoja, ngoja.
Ngoja, ngoja.
Subiri, subiri, subiri.
Ngoja Tikibongo. Ngoja. Ngoja mtangazaji. Wewe sikiliza. Huyu hapa ana matatizo ya ndoa, ndio umekuja kuna nini? Nasikia Yanga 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 ya nini sasa?
Nimekuja kuloga.
Ya nini sasa?
Nimekuja kuloga.
Matatizo yako hayajaisha.
Nimekuja kuloga kwa sababu mganga njoo, mganga.
Kwa nini? Na huyu bwana, oya. Oya, ngoja.
Ngoja.
Ngoja ngoja ngoja
Vipi sasa?
Oya, huyu jamaa vipi?
ngoja ngoja. Umesikia? Sikia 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 Pacome, Pacome.
Siku zote huyu jamaa anatutakia mambo mabaya.
Sikia. Sikia sikia Pacome, sikia Pacome,
Pacome.
Na siku zote huyu ashataka kupigwa.
Pacome. Sawa sawa. Oh oh.
Nitakuroga mimi wewe. Nitakuroga mimi wewe.
Pacome, Pacome sikia.
Oya, ngoja.
Subiri.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Pacome sikia, sikia.
Wewe.
Nakuomba Pacome, Pacome.
Kwa kuku huyo.
Ngoja, ngoja mimi nikae hapa.
Pacome, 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 Pacome.
Ah, sikiliza.
Kuku mimi wewe.
Wewe.
Nakuomba nisikilize mimi.
Wewe.
Unajua wewe mganga, sikiliza.
Sikia, sikia Pacome, Pacome.
Hayo mambo yenu ya uchawi sasa hivi hatutaki kwenye michezo.
Sikia sasa Pacome, Pacome.
Na umeleta matatizo mengi sana. Na wewe unataka kupigwa huyu rafiki yangu.
Sawa sawa.
Tumsikize.
Ndio sikia sikia Watanzania wakutazama, sikilize nisikilize bana.
Tumsikize. Tumsikize.
Ndio.
Upo katika chombo hapa cha habari, kwa hiyo unabidi uwe mstaarabu tu Pacome, sawa?
Na ndio. Ndio.
Sasa kitu gani mpaka kinafanya kwamba uwe na ugomvi?
Huyu bwana nimekuja naye huku kwa ajili ya kutafuta viwanja.
Yeah. Ndio.
Na mimi nilitegemea nitatafuta viwanja. Baadaye nasikia masuala ya Yanga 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 imefanya nini tena? Na sisi mara nyingine tunaona mechi zetu haziendi vizuri, hao jamaa wanaloga.
Ndio.
Na watu wengi wametuambia huyu malaika rafiki yako huyu kila siku analoga na anasema maneno mabaya kuhusu Yanga, na muda mwingine tunapata matokeo mabaya.
Yeah.
Hawa mabwana.
Okay, sawa. Kwa nini sasa unataka kumvamia sasa mganga wa Yanga?
Huyu bwana huyu naye ana matatizo siku zote tena.
Ngoja ngoja ngoja.
Unajua mara zote
Sikia
Ngoja kwanza,
mara zote Yanga, mimi siogopi uganga.
Ngoja ngoja.
Nigeuze hata ukinigeuza kuwa chura.
Wewe,
Ngoja.
Mimi niko tayari.
Ngoja, sikia.
Utakuwa chura ghafla Eh?
Hata niwe chura, lakini Yanga yetu Wewe subiri, usinani.
Unaona?
Sikia, sikia. Pacome, Pacome, nakupa nafasi tu kwamba usiacha na ugomvi, acha na ugomvi.
Mimi Nakuheshimu, lakini hawa bwana kitu anachokifanya hatukubaliani nacho.
Acha na ugomvi. Okay, sawa.
Sisi kama wana Yanga hatukubaliani nacho. Na sasa hivi tutawatoa macho kweli.
Hapa
Okay, sawa. Sasa mimi nataka tu mzungumze kawaida, muachane na masuala ya ugomvi, si ndio? Sasa huyu anajiita anasema kwamba yeye ni mganga mkuu wa Yanga, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe una uhakika kwamba huyu ni mganga mkuu wa Yanga?
Huyu unajua Waswahili wana mambo yao.
Yeah.
Tunaona timu inacheza vibaya, muda mwingine tunafungwa au tumetolewa katika klabu bingwa kwa sababu pia ya mambo kama haya.
Ndio. Yeah.
Waswahili wana mambo yao hao. Kwa hiyo muda mwingine hawa watu tunatakiwa tuwadhibiti hawa.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba huyu sio mganga wa Yanga, si ndio?
Huyu mganga wa Yanga wapi anatuombea mabaya siku zote? Sisi kama ni Yanga hatuhitaji uganga, tunahitaji watu kweli, mashehe.
Okay, sawa. Lakini yeye anasema amekuwa mganga hataki ushinde kwa sababu yeye kwamba Yanga hakumlipa pesa zake.
Sasa anamdai nani Yanga? Ameshapeleka nani kwa Engineer Hersi? Hawezi wakaacha, kama ingekuwa alifanya kazi nzuri ya Yanga, hawezi wakaacha kumlipa.
Okay, sawa. Sasa umesikia Pacome, sasa hii itakuwa ni nafasi nzuri sana leo umekutana kwa pamoja. Wewe umepata nafasi ya kukutana na mganga wa Yanga huyu hapa, na yeye leo ndo atafunguka mbele yako. Wewe utakuwa kama vile mwakilishi wa mashabiki wa Young African mbele yake yeye huyu hapa. Eh bwana Sheikh Sharifu, pole kwanza.
Asante sana.
Hizi ni vurugu tu zimetokea ghafla ghafla, usijue.
Huyu kijana ana bahati sana. Nilikuwa nataka nimgeuze kuwa kuku huyu.
Yes.
Okay.
Mimi sishindwi, hivi vitu vidogo sana. Mimi nimeweza kuifungisha Yanga karibia mechi tatu, huyu mtoto mdogo mimi nishinde?
Yes.
Haiwezekani. Nimemhurumia tu, bahati yako wewe kijana. Nikigeuza kuwa kuku sasa hivi au nikugeuze?
Ah, mwanzo.
Nikugeuze?
Sasa hivi tu si umeshakubali tunaongea sasa. Tuache masuala ya kishirikina, tuongee sasa mpira.
Sawa. Sasa mimi nataka kufahamu kwamba Pacome anataka kuamini kujua kwamba wewe kweli ni mganga wa Yanga au tu wewe unataka tukutrendi.
Huyu bwana sio nikufanyia kitu kibaya hapo uone mwenyewe kwamba mimi ni mganga kweli.
Tumesemaje? Si tumejibu maswali huko kwanza.
Mimi ni Sheikh Sharifu na ni mganga kweli. Na sinaga mchezo mimi katika uganga. Na mimi ni mzee wa fitna na mfitinishaji mkubwa ambaye nimekubu katika kuwafitinisha watu. Huyu kijana bahati yake sana. Ningemgeuza kwa kuku sasa hivi hapa. Mimi ni mganga na ili nikuthibitisha kwamba kweli mimi ni mganga. Yanga anapoteza dhidi ya Kagera.
Hawezi.
Na ikitokea, sikiliza kwamba kitu kimoja kijana wangu. Ikitokea Yanga ameshinda, jua kama mimi sio mganga kweli.
Haiwezekani.
Yanga anapoteza na atasulubiwa na atakufa kifo kibaya sana.
Sasa hivi kama tulipoanza.
Ngoja. Kwa nini unasema Yanga anapoteza mechi na Kagera? Umeshachungulia mganga na umeona?
Mimi ni mganga mwenye uwezo mkubwa sana. Mpaka unamwona huyu malaika amenifuata hapa, maana ananiamini. Mimi kumtoa Yanga klabu bingwa ni mimi ndio nimemtoa. Ndio maana unaona malaika amekuja hapa kwangu mimi. Kwani hamna ganga wengine?
Wapo.
Kwa nini amekuja kwangu?
Amekukubali.
Kwa sababu mimi ni mganga mwenye uwezo, Sheikh Sharifu mwenye, mimi ni mganga pia ni Sheikh Sharifu.
Sasa kwa nini Yanga hawataki tena kukutumia wewe wakati wewe ndio unawapaga ushindi Yanga?
Achana na Yanga, Yanga hawana uwezo kunilipa tena mimi. Mimi nafanya kazi na mastaa, mimi ni mganga wa Diamond Platnumz sasa hivi.
Ndio.
Kwa hawana uwezo kunilipa mimi.
Wewe sio mganga wa Yanga tu paka
Mimi ni mganga wa Yanga, lakini pia Diamond Platnumz ananitumia mimi katika shughuli yake kwenda kuchukua Grammy.
Okay, kwa hiyo una uhakika kwamba Diamond pia ataenda kuchukua Grammy?
Diamond mwaka huu atachukua Grammy.
Okay, sawa. Sasa unamwaminishia vipi kwamba Pacome kwamba wewe kweli ni mganga wa Yanga? Kitu gani ambacho unaweza kumwaminisha kwamba wewe kweli ni mganga wa Yanga?
Huyu hakuna chochote kumwaminisha zaidi ya kumgeuza kuwa kuku. Wewe na kugeuza kuwa kuku.
Aligeuze tu.
Hapana.
Ngoja.
Mimi nataka nione Kama waganga kweli wapo aligeuze kuwa kuku.
Okay, sawa.
Pacome, ndugu mwandishi wa habari na ndugu wa Tanzania wote ambao mnaangalia kipindi hichi. Sawa, na wakati huu mimi malaika wa Simba ndiyo natoa ushuhuda kwa sababu mechi ya MC Alger nilienda pale uwanjani nikazungumza na waandishi wa habari wote. Sawa, wote mlikuwepo. Niliwaambia Yanga anatoa sare na Yanga ndiyo anaaga mashindano, na asipotoa sare nilisema nilienda kwa mganga. Nilisema nilienda kwa mganga.
Kwa mganga huyo au kuna mganga
huyu hapa? Mganga ni huyu, sio mwingine. Nimeenda kwa mganga na mganga ameniambia kwamba tulikesha mpaka saa 9 usiku, nilisema live. Sawa, niliwaambia Yanga akipata matokeo matatu wachukue mawe, kila mwana Yanga mawe 10 10, wanipige mpaka waniue. Na ni kweli mechi imeisha, Yanga amefanyaje? Ametoa sare kwa ajili ya huyu mganga. Huyu ni mganga, ni hatari. Na Ni sio noma, ni baraa.
noma.
Yani ni mganga wa moto. Huyu akipiga bomu lake halirudi. Lazima liue.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja kuchungulia tena mechi ya Jumamosi ambayo ni tarehe 1. Ni juma ngapi? Ni juma ngapi?
Jumamosi.
Jumamosi tarehe 1 nimekuja kuichungulia mechi. Lengo langu nione Yanga mechi ikipoteza.
Na mganga kisha kuthibitishia kwamba Yanga lazima apoteze, ndio?
Tayari ni kwisha.
Okay, na amesema atakufa goli ngapi Yanga?
Amesema 1-0.
Yanga atakufa goli 1-0.
1-0 ndio.
Pacome unamsikia?
Bwana, hao watu wamechanganyikiwa, tutaona, lakini mimi nahakikisha kwamba Yanga haiwezi kupoteza mchezo wowote na hasa wa ligi. Sasa hivi tumetoka kule kwenye upande wa mabingwa na mabingwa wenzetu wanaendelea au wako katika ile ligi ya kwao kwa shirikisho, sio wanaendelea sawa. Lakini sisi tumetoka kule kwenye mabingwa, tumekuja katika ligi, tunahakikisha kwamba hatuna mechi hata moja tunayoipoteza. Hatutajali mganga wala nani, sisi tutatumia mashehe, tutatumia mapadri.
Pia huyu ni shehe pia.
Huyu ana ushehe gani huyu mwenda
Sheikh Sharifu anaitwa Sheikh Sharifu, ni mganga
ana lolote. Si unaona kama hapa anaweza kufanya mambo ya ushirikina uwanjani. Sisi tutatumia mapadri, tutatumia mashehe, tutahakikisha kwamba mechi zetu zote tunazozibakiza za ligi tutashinda katika mzunguko huu wa pili. Hatuna masiara.
Mimi Naandaa dua maalum. Hiyo dua inaitwa dua turubali.
Yes.
Namwandalia dua turubali. Mimi namwandalia huyu bwana. Mechi dhidi ya Kagera Sugar ikatokea Yanga ameshinda. Kweli ameshinda kweli. Mimi kama Sheikh Sharifu naandaa dua maalum kwa ajili ya huyu kijana huyu. Dua turubali.
Ambayo itakuwa inahusiana nini?
Hii dua turubali lengo lake kubwa inaenda kuteketeza Yanga. Hakuna namna yote Yanga anaweza kashinda, kwamba hiyo dua itaenda kuwasulubisha wachezaji. Wachezaji watakimbia kama viuno vimekatika, wachezaji watatembea kama wanaumwa tetenasi. Lakini pia nitafanya wachezaji wote waumwe UTI.
Yes.
Wachezaji wote wa Yanga.
Hiyo inaitwa dua turubali. Namhakikishia huyu bwana. Ili waamini kama mimi kweli ni shekhe. Wachezaji wote siku ya mechi wataumwa UTI.
Okay, sawa, unaweza kuweka ahadi yoyote ile kwamba washabiki wote wajue kwamba Sheikh Sharifu na ni mganga wa Yanga kaweka ahadi kwamba Yanga akipata matokeo hiyo mechi dhidi ya Kagera, nini kitokee?
Wana Yanga, nisikilizeni kwa makini. Mimi kama Sheikh Sharifu mwenye uwezo na mganga mkuu, Yanga ikatokea ameshinda, sio kushinda tu, hata akapata sare, mimi ni tajiri mwenye uwezo. Wana Yanga wote nina pesa nyingi. Hizi ni pesa tu ambazo mwana Yanga yoyote wote nchi nzima mje na wageni shilingi 10,000 10,000. Tulia, tulia, tulia.
Wewe, acha wizi, acha
Tulia, acha wizi. Kibaka. Tulia. Yanga kishinda, mimi nakuhakikishieni wananchi wote napenda 10,000 10,000 nchi nzima.
Sawa.
10,000 10,000. Wewe utakuja
Okay, sawa. Hiyo ahadi hiyo ni ahadi ya Sheikh Sharif na ni mganga wa Yanga ambaye anasema sasa hivi pia ni mganga pia wa Diamond Platnumz. Lakini pia tuna Pacome wa mchongo hapa. Eh bana, umeisikia ahadi ya Sheikh Sharifu?
Mimi nitakuwa wa kwanza kuja kuchukua hiyo shilingi 10,000 kwa sababu najua kabisa kwamba Kwamba sisi ushindi wetu uko mapema kabisa asubuhi kabla wachungaji hawajakusanya ile sadaka ya misa ya kwanza.
ule.
Tutakuwa tushatundika goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu. Kama mnavyoona game tuliocheza KMC juzi na hawa Copsco tumeanza kuwapiga goli 5. Tumeona viwango vya mtu kama Max Nzengeli amerudi katika viwango vyake. Tumeangalia wachezaji kama Israeli Patrick Mwenda ameonyesha uwezo kafanya assist, lakini na wachezaji wetu wote ambao wamefanya kazi nzuri sana kutufurahisha siku ya Jumamosi. Tuna hakika kwamba timu yetu chini ya kocha wetu Said Lomavic Mjerumani huyu, tunahakikisha kwamba hatutapoteza game hata moja. Wao mabwana na uganga wao na chochote wanachokifanya hawawezi wakatutisha sisi. Hawa na uganga wao. Na mimi
Sogea ndugu Shabani, tunamaliza hii. Natoa neno la mwisho, naondoka na mganga wangu. Sawa? Natoa neno la mwisho, Malaika wa Simba na unguruma na malaika wa Simba na unguruma leo mbele ya Tikibongo TV.
unaondoka na mganga wako.
Mbele ya Tikibongo TV. Sasa hivi katika nchi hii na Afrika Mashariki mzima hakuna TV bora kama Tikibongo TV.
Tikibongo TV.
Yaani Afrika mzima sasa hivi tunaposema na dunia Dunia mzima.
dunia, dunia nzima. Kwa sababu hii inapatikana YouTube, kwa hiyo dunia nzima, hata ukiwa Marekani, ukiwa wapi unapata Tikibongo
TV. Sasa malaika na nguruma. Malaika na unguruma. Sawa, wanayanga wote, hiyo ni taarifa. Nimesharudi leo kwa mganga ambaye aliyotoa sare dhidi ya MC Alger. Huyo mganga ameniahidi tena mechi dhidi ya Kagera Sugar hapa hapa Stadium KMC. Sawa, hiyo mechi Yanga anakufa kama kifo cha mende, miguu juu kichwa chini. Na baada ya kumaliza hapo shughuli tunasema kwamba wanayanga bye bye, au Baba Jeni baada ya mechi hiyo ni bye bye. Mimi natoa ahadi yangu.
Kwa nini Baba Jeni?
Mimi natoa ahadi yangu. Na kabisa natoa ahadi mbele ya mganga wangu. Huyu mganga namwamini sana, malaika wa Simba namwamini sana. Sawa.
Kwa hiyo ngoja kwanza kabla hujaendelea kwamba huyu ni mganga wa Yanga lakini pia mganga wako pia.
Mganga wangu kwa sababu kwamba umeshindwa kumlipa. Sawa. Acha malaika timtumie vizuri. Sio nzuri. Malaika wa Simba asema niko mganga wangu. Yanga akipata matokeo ya alama 3 dhidi ya mechi ya tarehe 1 siku ya Jumamosi dhidi ya Kagera, sawa, malaika wa Simba, naomba wanayanga wachukue shoka, alafu na pia wachukue bisibisi, sawa, wachukue shoka na bisibisi, lile bisibisi lile liwe refu kabisa, alafu wanivue nguo zote, sawa. Baada ya kunivua nguo zote, sawa, alafu wachukue misumari ya jahazi wanipige misumari, alafu wabaki uchi, alafu baadaye watoe sehemu zangu za siri zote.
Eh bana, washabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga baada hapo wachukue shoka na bisibisi watoe sehemu zangu za siri na serikali siingilie.
Oho.
Mimi nitakuwa wa kwanza.
Serikali, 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 tuimalize tuondoke.
Mimi nitakuwa wa kwanza.
Okay, poa poa. Hebu nawasikia
Baba niwasikia. Hawa bwana wanajitafutia kifo na mimi nasema na mimi naondoka kwa sababu hawezi akatoa ahadi ya kijinga kama hiyo.
Mimi naondoka.
Bwana, ilikuwa ni purukushani kati ya mganga wa Yanga, lakini pia kulikuwa kuna Pacome.